Wageni tuliopokea leo ni viongozi wa kijeshi wa ngazi ya kati pale, wanaita senior officers, ambao wanatoka kwenye chuo chetu cha mafunzo cha maafisa wa kijeshi ambacho kipo Duluti mkoani Arusha, na ni mfumo ambao chuo chetu hiki cha kijeshi kwa ajili ya maafisa waandamizi hawa ni sehemu ya wao kuwaandaa kuja kuwa viongozi katika nyanja mbalimbali za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii, za kiserikali. Unajua mara nyingi hawa maaskari tukiwaona tunawaza jeni, tunawaza uniform, kwato, kutoa amri, lakini tunasahau kwamba wana nafasi kubwa sana katika mfumo wa kiutawala wa nchi, na hivyo wanakuwa ni wanachangia sana kwenye masuala ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya nchi pale ambapo wanaandaliwa kuwa ni sehemu ya uongozi wa nchi katika maeneo mbalimbali. Lakini pia sisi kama Tanzania tunapata nafasi ya kupeleka darasa la misingi bora ya utawala wa kisiasa na kiserikali ya Tanzania ambayo inaenda kuwa ni darasa kwa wenzetu wote, na matarajio yetu ni kwamba darasa hilo litawafanya na wao nchi zao kuwa na misingi ya amani na utulivu na utawala bora na mabadiliko ya kidemokrasia kama haya tuliyokuwepo sisi nayo Tanzania.
Mimi naitwa Brigadier General Sylvester Damian Kuliko, ni mkuu wa chuo cha kamanda na unadhimu Duluti kilichopo Arusha. Na chuo chetu jukumu lake kubwa ni kuwaandaa hawa maafisa wakuu ili waweze kufanya kazi katika madaraka ya juu kwenye majeshi yao. Na katika kujifunza darasani pia huwa tunapata muda wa kufanya ziara kwenye mikoa yetu hapa Tanzania. Tunachagua mkoa wowote wa kufanya ziara, lakini pia ziara huwa tunafanya nje ya nchi. Kwa kwenye ziara hii tulichagua mkoa wa Mwanza kufanya utafiti juu ya amani na usalama kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Kwa nini tumechagua Mwanza? Tumechagua Mwanza kwa sababu Mwanza ni mji mkuu wa kibiashara baada ya Dar es Salaam, ni mji unaokua kwa kasi, ni jiji linalokuwa kwa kasi na vile vile lina mahusiano ya karibu na nchi zinazotuzunguka hapa Afrika Mashariki.
Meja Abdiweli Isaac kutoka Kenya. Niko hapa shule ambayo inaitwa CSC kwa upande wa Duluti. Tumekuja kwa kitu inaitwa domestic study visit ambaye tumejifunza mambo mingi kuhusu Mwanza. Mnajua Mwanza ni one of the regions hapa Tanzania ambaye ni hub ya uchumi na pia ni iko mahali inaitwa strategic area ambayo ni karibu na lake, ambayo hiyo lake iko Kenya, iko Uganda na iko hapa Tanzania. So tumejifunza vitu mingi kuhusu Mwanza na itatusaidia sana kwa kitu inaitwa international cooperation na pia kukuza trade between hizi nchi zetu zote.
Tuko hapa kwa ajili ya matembezi ya kimasomo. Kwa hiyo matembezi yetu kama walinzi, tuko hapa kwa ajili ya kufanyaje, ya kujifunza mahusiano ya ndani yanayotuhusisha kujua utendaji kazi wa maeneo mbalimbali. Kama sisi kama wanajeshi tunahitaji kujua community inayotuzunguka inafanya kazi gani, sababu tunafanya kazi maeneo mbalimbali ili kutimiza lengo letu la ulinzi kwa ujumla.